Wewe unaenda, wewe huwezi ukanishinda. Haka kanaenda. Mtazamaji, nani kameramani? Nani? Namu hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili kiofsa namna hiyo, na nimeweza kufika hapa kwa ajili ya kurekebisha. Unajua mimi sasa hivi ni balozi wa masuala ya sanaa pamoja na balozi wa usafi na mazingira, na pamoja na vitendo vyote vya ukatili vinavyoendelea mtaani, mimi ni balozi na tengua tengua vitu vyote. Kwa hiyo nimewasili hapa kwa uchangamfu mkubwa. Umeona hata wananchi hao wamefurahika na mimi, wamenichekelea vizuri kabisa, wamesema, wamenipongeza kuwasili hapa, wamesema hata nikigombea udiwani nitapita na nitapita vizuri kabisa, na nimewaahidi haya magari ya shule haya yote yatawekwa maji, yatakuwa na, unaona hata huyu dada amechekelea, huyu dada amechekelea kwa sababu naye ameweza kuvimbiwa supu na unaona ameenda huko ameshiba supu yule, na wamenipongeza, wamesema ninaendana kabisa kuwa ofisa. Na umemwona huyu bwana mkubwa na yeye anachekelea kwa sababu hata askrimu anazoziuza hizo nitamwamuru awe anazigawa bure. Hata hizi bajaji zote zitakuwa zinatumia maji, umeona. Na ndio maana wananchi wamenipenda na wamesema kwamba nikigombea udiwani nikipita, basi hata mke nitapewa bure, kwa sababu serikali walinipatia mke, lakini yule mke alikuwa mwizi. Kwa hiyo nikaweza kumfukuza kwa sababu mwanamke mwizi hana faida yoyote. Na nikuibie tu siri mtazamaji, umeona hawa jamaa, umeona wanashuti hawa jamaa, wanashuti, lakini movie wanayoshuti ni matusi matupu na ni ushenzi mtupu wanashuti. Kwa hiyo BASATA wameniagiza kwa ajili ya kuwakanusha hawa wasanii wanaoshuti ushenzi. Umeona yule mama, yule ni mwanamke yule. Umeona naye mkunja yule ni mwanamke. Sasa nimekuja na ulinzi. Bwana mkubwa, njoo nikupe maelekezo. Njoo bwana mkubwa nikupe maelekezo. Eh bana, uko fresh?
Ya, niko fresh.
Bwana mkubwa, nimekutafuta kwa jukumu moja tu. Ukiona kumechangamka unakuja kuniokoa. Sawa bwana mkubwa?
Sawa sawa kiongozi.
Bila shaka umeona ule mzungu alivyotaka kuniua, si ndio?
Ya, niliona.
Ehe, sasa hivi ukiona kumechangamka unakuja mbio mbio au unapigia hata polisi wanakuja, sawa eh?
Sawa, hamna shida.
Weka kule, kaa nyuma ya kameramani. Kameramani mtakaa wote huku, kukichangamka ndo unakuja mpaka nikuite, sawa?
Sawa sawa.
Nikisema bangusa bangusa ndo unakuja, sawa?
Sawa.
Mtazamaji, tunaenda kusababisha mashambulizi huko, na umeona wananchi kama hao wamefurahishwa na mimi kuweza kujinadi kwamba nikipita kwamba hii barabara yote yatatandikwa mabomba ambayo yatapitisha supu, na kila siku asubuhi kila mwenye nyumba atapata supu angalau lita mbili mbili, na wao wataenda tu kutafuta chapati na masuala ya supu yote yatakuwa yanafika nyumbani. Umeona hata hawa wakina dada wamekaa hapa wanahuzunika kwa sababu ya ushenzi anaofanya huyu mama. Anajifanya muhuni, umemwona anajifanya muhuni, kumbe hana lolote, hana uhuni wowote. Na hawa sawa, siji huko. Sawa, siji huko. Kameramani geukia huko. Umeona, nikuibie tu siri mtazamaji, hapa siogopi lolote, lakini nikuibie tu siri, ninaenda kumvujisha mtu damu sasa hivi. Wamesema nisipige kelele, sasa angalia kivumbi chake leo namka.
Kaka, mambo gani mlaza, mbona tunafanya hivyo, tunashoot sisi bwana.
Mnashuti?
Sasa wewe uone kama tunashoot tunapiga kelele rafiki yangu, unazungumza, sisi tunashoot hapa, unazungumza nini sasa?
Basi nyie endeleeni kushuti, mimi nawahoji hawa huku. Mimi nawahoji tu hawa huku.
Sasa unahoji vipi wakati tunashoot huko sauti ni kwa ajili yako bwana?
Nawahoji kimya kimya kaka, nawahoji kimya kimya, wala haina shida. Wala haina shida.
Yote tisa kaa pale, mimi nipe.
Umeona mtazamaji, mahalifu yenyewe ndo haya. Halafu huyu dada, huyu bibi huyu anajifanya kama mwanaume, anamiliki nyumba, anamiliki hiyo nyumba, analeta wanawake wanakuwa wanasagana. Sasa kama nchi yetu tumepiga vita mapenzi ya jinsia moja, kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari ambaye nimeaminika na serikali kuhakikisha wasanii wanafanya kazi halali, basi hawa wote leo wako chini ya ulinzi. Angalia hata akina dada hawa, akina dada hawa wameathirika na hilo janga. Umeona wamefika hapa wana huzuni, umeona huzuni zao. Umeona kama huyu amemuuza mtoto wake kwa sababu ya kuja hapa kujiunga, walimwambia kiingilio 200,000. Dada, kwa nini umeuza mtoto kwa ajili ya kujiunga kwenye kundi la kishenzi?
Hapana, mimi sijajiunga. Sijajiunga mimi.
Umeona, amethibitisha, amesema ya kwamba alijiunga tu mwaka juzi kwa sababu ya shida ambazo ziliweza kumpelekea kuja hapa. Umeona, na huyu naye ana majonzi
Tunashuti huku, tunashuti.
Kaka.
Tuheshimiane kwenye kazi, tunashuti.
Basi.
Sikiliza nikwambie.
Tunashuti.
Sikiliza nikwambie.
Tutakuzingua bro.
Sisi tunakutizama sana muda wote, tunakukanusha uelewe. Sasa sikiliza, tutakuharibia.
Basi napunguza sauti. Nyinyi endeleeni, kama nyie mkimaliza
Jichenge hata kule basi mwanangu.
Usogee kule.
basi hamna shida, naongea sawa, taratibu taratibu taratibu.
Koti kama jumba la konokono.
Tutakuzingua bro.
Hamna noma, hamna noma.
Sirudi tena.
Sawa sawa. Dada, kwani ulimchoma mume wako na maji ya moto? Umeona, amethibitisha, amesema aliweza kumchoma mume wake na maji ya moto, na huyo mume wake alikuwa mlafi, mboga haijaiva anaanza kuidokoa jikoni. Sasa huyu dada aliweza kumchoma na maji ya moto, lakini pia kabla ya kumchoma aliweza kumchoma visu 8 vya sehemu za siri, na huyo mwanaume tuliweza kupata shida ya kumuosha kwa sababu alikuwa amepigwa visu 8 vya sehemu za siri, na sehemu zake za siri zilikuwa zimekatwa na walipewa mbwa. Kwa hiyo ametangaza kwamba sehemu za siri za mume wake zinatafutwa kwa sababu ziliweza kukatwa siku ambapo amefanya hayo mauaji. Dada, naona una majonzi, pole.
Asante.
Naona uko hapa wanashuti kitu gani hao?
Naona hapa kuna ugomvi ambao umetokea. Ndio.
Okay. Na huyu mpo naye?
Huyu ni mtazamaji.
Mtazamaji. Bwana amesema na yeye yuko hapa, alijua kwamba kuna msiba na amekuja kusubiri wali. Alijua kwamba kuna msiba na amekuja kusubiri wali. Dada, ulijua kuna wali hapa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Umeona, amesema hapana, lakini mtoto analia kwa sababu amesikia kwamba kuna togwa za bure. Mtoto kuna togwa eh? Mtoto amecheka, ameweza kukubali, amekubali.
Utuelewi vipi? Tuongeeje yani?
Basi ngoja.
Kazi zako zipo huko hazihusiani na zetu.
Tuongee na miguu uongo?
Basi ngoja.
Watu tushaandika sana vitu umepata tabu, nenda vile.
Nishakwambia jikatae babu, sisi tuna shughuli zetu hapa, tuingilia mambo gani haya mwanangu?
Sasa sawa.
Tutazinguana ujue.
Sasa unaanza kumfukuza mwenzako, hana hata makosa, unamfukuzaje?
Chenge boy bwana.
Basi samani,
Oa babu.
Watu
naongea tu na
Oa.
hatulali usiku tunaandika.
naongea tu na yule, naongea tu na yule.
Oa, sisi tupo kazini,
Naongea tu na yule.
Sisi tupo kazini bwana.
unaelewa sijui hapo kati.
Sawa, naelewa.
Jichenge basi.
Naongea tu na yule. Naongea tu na yule.
Oa wanangu, tunamzingua huyo.
Punguza moto. Naongea tu na huyo. Sawa, nyinyi si wasanii na mimi mwenyewe msanii kaka, mimi mwenyewe na mimi mwenyewe
Okay, stand by.
Shida nini bwana?
Ngoja.
Tunahitaji sauti ya watu wawili tu hapa. Kwa hiyo hivyo unachanganya, umeona?
Sauti ya watu. Mtazamaji, kipindi ndo kimeanza. Huyu bwana mweusi, huyu bwana mweusi.
Kipindi gani babu, jichenge?
Ngoja ni
Sogea huko. Sogea sogea huko.
Tuzingua, si hatujalala siku mzima. Tunaandika vitu je kufanya kazi na tukatulia.
Oa mzee.
Basi sawa sawa. Mtazamaji, kipindi ndo kimeanza upya. Umeona aliyeshika bumu yule ni mweusi kama pua ya mbwa. Yule aliyeshika bumu ni mweusi kama pua ya mbwa na hawezi kunitisha kwa lolote, na nimeweza kuwasili kwa uchangamfu. Umeona huyu dada, tuko pamoja huyu dada, na yeye ameweza kusema kwamba wakijaribu kunilamba kofi anarusha mateke kama Jet Li huyu, na anaweza kumshughulikia. Kwa hiyo mambo ya tanani. Sasa hapa hakuna cha utulivu, hakuna cha nini, moja kwa moja pamechangamka na hakuna anayekaa kimya. Yaani hapa hakuna anayekaa kimya kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa tunaweza tunapiga vita movie za ushenzi kama hizi. Wamevaa nusu uchi, wamevaa nusu uchi.
Baba tuna shuti basi, kausha basi mwanangu, tutakuzingua unajua wewe.
Tunashuti kiongozi, mbona tuelewani? Mbona tuelewani hapo?
Tutakuzingua unajua.
Sawa sawa, mimi.
Nishakwambia jichenge babu.
Tunashuti, si hatutaki habari, nenda kule, nenda kule.
Asa oa babu.
Ngoja ngoja
Nenda kule, ngoja ongea
Babu.
ngoja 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 niongee.
naye kule.
Ngoja niongee.
Oa anazingua huyu
Kule, ongea nini?
njoni tushuti, njoni tushuti tumalize.
mtoto unajua. Tuwarodi nini mwana?
Mtazamaji, mambo yanachangamka namna hiyo, na kingine ni kwamba huyu mtuhumiwa lazima niondoke naye na huyu mtuhumiwa lazima niondoke naye, na umeona mambo yameanza kuchangamka namna hiyo, na umeona hata hao bodaboda na wenyewe wametoka. Umeona, umemwona yule
Kwani una shida gani? Una shida gani?
Anataka niongee tu na ninyi, endelee na huyu nakuja hapo sasa hivi, nakuja.
Na nani?
Waambie hawa watoto watulie basi. Mimi ni mwandishi wa habari, wewe mwenyewe msanii, mimi mwenyewe msanii. Kwa hiyo waambie hawa madogo watulie. Mimi nakuja naongea wewe na huyu.
Hata makofi wewe.
Umeona?
Anazingua bwana.
Umeona? Nimeweza Mtazamaji, sasa jambo limeanza upya na nikiwa kama ofisa nimeagizwa na BASATA niweze kuja kuwanasa hawa kwa sababu wanashuti matusi, wanavaa nusu uchi mbele za watoto mtaani. Sasa moja kwa moja hakuna cha action, kati kati kati, wote nyie ni kenge, kati. Hakuna lolote. We sio mbabe, we sio mbabe na achia. We sio mbabe na huna lolote.
Wewe.
Oa babu. Kausha basi mwanetu.
Sasa mwenzako unaanza kumpiga kama hivyo, unaanza kumpiga kama hivyo.
Takuzingua unajua.
Ndio hicho kitaka.
Oa babu.
Sawa sawa sawa, nasimama nasimama.
Uambiweje babu wewe?
Nasimama nasimama. Nani tumepita njia gani?
Wewe subiri. Nakuona muda mrefu sana unanikashifu kashifu ovyo. Sikiliza nikwambie. Nitakuchanganya, nitakuvuruga.
Nani huyu anaitwa binani huyu?
Nitakuvuruga.
Chanyato.
Bichanyato. Bichanyato. Naomba tai yangu. Unaanza kumnyang'anya mwenzako tai. Sasa unaanza kumpokonya pokonya mwenzako. Jamani, hata kunisaidia mtu.
Ah, tena hiyo bwana mambo kijinga bwana, wewe vipi
Oya, wewe.
Sawa sawa sawa.
bwana?
Wewe, sikiliza.
Sawa sawa. Bichanyato.
Na wewe pala unajifanya kushuti zako.
Nani Bichanyato, nani?
Simama, simama.
Sawa, nasimama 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 nasimama.
Simama. Simama, simama.
Unaona rekodi nini homeboy?
Nasimama. Kama nani sawa, tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri. Nani sasa tunaongea vizuri, tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri, tunaongea vizuri. Haya, nimejirekebisha sasa hivi tunaongea vizuri tu. Tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri.
Basi simama.
Tunaongea tu vizuri. Mimi ni mwandishi wa habari, natafuta tu content. Nimekuja hapa location kwa ajili ya kutafuta tu content kama nyinyi. Umeona? Kwa hiyo
Sogea.
cameraman
Huyo hapa.
hapa tuna sawa, tunaongea vizuri.
Ongea sasa. Ongea, nini ongea?
Sawa. Ngoja nimuulize wewe, kichwa kijavimba upande huu. Wewe hivi kichwa upande huu kijavimba?
Kijavimba bado.
Sawa. Wewe subiri, wewe kukichangamka basi utakuja.
Rudi hapa kama kichwa kimevimba hakijavimba, rudi hapa.
Sasa sharudi.
Unioje sasa maneno uliokuwa unataka kunioje?
Sawa. Nafungua tena kipindi. Nani tunafunguaje?
Wewe unasikia, wewe hutaki kunizingua, unajua nitakuzingua wewe.
Sawa, nafungua kipindi. Nafungua kipindi. Mtazamaji, tumeweza kuchangamka namna hiyo na sawa.
Kuchangamka nini?
Bana samani. Kumbe wewe una hasira hivyo eh.
Sikiliza, mimi nitakuvuruga sasa hivi, nitakukata kichwa chako.
Sawa, tunaongea hapa na store tunaongea vizuri tu. Yani kumbe nikajua kuigiza tu, kumbe hadi serious.
Na mimi niko serious kweli. Niko serious kweli. Na yani ukinizingua nitakuharibia. Nitakuharibia.
Sawa, hapa tunaongea vizuri. Aisee, tunaona wasanii mpo wengi kweli kweli. Vipi, sanaa inalipa?
Sanaa inalipa sana kama unavyolipa wewe.
Aisee, hongera sana. Na una mashabiki wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania. Kwanza kabisa mimi nilianza kukujua. Ndugu yangu wewe, mshika, shika bwana mkubwa. Mama mwenyewe ashachangamka eh. Simama hapa sasa. Simama hapa. Sababu maana yake hapa eleweki kuchangamka muda wote.
Sasa wewe unamwona wewe bodyguard wako?
Huyu nimempatia tu tai anishikie. Sanaa ya
Malizeni basi.
Kwanza ngoja neno lake moja, nakupa neno moja ongea la maana, kama sio neno moja la maana unazinguliwa sasa hivi.
sawa. Sawa. Sawa, haina shida. Nilitaka tuongelee sanaa ya Tanzania na nje kwa sababu wewe mimi nimeanza kukufuatilia kabla ya kuja hapa. Nimeshaanza kukuona mara mbili mara tatu, na karakta yako umekuwa unacheza ni mtu ambaye uko serious. Mtu akizingua unamzingua, miondoko ya kina Ngoma Nagwa, kina Mabaga. Unadhani mkiwekwa sehemu moja mkashindanishwa na Nagwa, kuna asilimia unaweza kumzidi Nagwa?
Kumzidi Nagwa simzidi, lakini kidogo tunaweza tukawa confirm.
Okay.
Kidogo tunaweza tukawa sawa.
Na kwa okay.
Atanizidi kwa maneno yake.
Na kwa wanawake ambao wanacheza karakta kama yako au kama yenu za ubabe ubabe huu, kwa hapa Tanzania unadhani kuna mtu ambaye bado haujamfikia au unadhani wewe unaweza kuwa unaongoza?
Nasema hivi kwa wenye umri kama wangu hakuna hata mmoja ambaye kwenye umri kama wangu.
Hakuna hata mmoja.
Kama wapo wasichana wapo siwawezi, lakini wenye umri kama wangu hakuna hata mmoja ambaye nafikia muziki hapa. Hii muziki sio.
Du. Hongera sana. Na tunaona mpo wengi.
Oa, mnatupotezea muda, nataka tushuti hapo,
Nakutozea muda babu.
Subirini, subirini, subirini.
maongezi hayaishi.
Oya director subiri kwanza tumalize neno
Sisi tupo kazini.
Shatumia hela nyingi sisi.
lake moja.
Tunaona karakta kama yako wamekuwa wachache sana.
Na ikitokea nafasi, unajua ninachokijua kwamba wasanii kama nyinyi ambao bado hamjafika sehemu fulani, shida huwa inakuwa labda hamjapata watu wa kuescort kufika sehemu fulani. Ikitokea msanii mkubwa anataka kufanya kazi na wewe, kuna uwezekano au uko chini ya management?
Sina management, niko tayari kwa yeyote yule msanii yoyote mkubwa anayetaka kufanya kazi na mimi niko tayari.
Na je, matangazo unafanya kama mtu ana kitu chake, duka lake? Tunafahamu watu kama nyinyi mna cheni zile ambazo za miondoko yenu, mna pensi za miondoko yenu, kuna buti za miondoko yenu. Kama kuna mtu anataka kufanya tangazo na wewe, anaweza kukupata?
Mimi anaweza kunipata tena, nataka sana hayo matangazo. Kama unalo tangazo lako moja nipe.
Au sio? Na labda umesema hauna management.
Sina management.
Na hapa mna hii series inaitwaje mnayofanya hii?
Hapa inaitwa kausha damu. Na kausha damu.
Kausha Damu.
Na wewe mwenyewe usipojiangalia sasa hivi tutakukausha damu.
Hatari sana. Na mwenye story hiyo au location manager ni nani hapa?
Kuna babu mmoja hivi unamwona yule babu nilikuwa nimemkunja.
Bila shaka ni huyu bana.
Huyo huyo.
Huyo mzee baba, njoo mwanangu. Da. Bana, huyu ndo mtu ambaye mwenye story hii Kausha Damu, na imekuwa story pendwa sana kule YouTube. Kama bado hujaitazama basi nenda kule YouTube, andika inaitwa Kibabu.
Kibabu.
Andika Kibabu pale YouTube, utaiona, au sio bana? Ni movie nzuri na maudhui mazuri, imechangamka vizuri kabisa, na ukiingia basi usisahau kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Eh bana, tunaona upo na anaitwa bibi nani huyu?
Bichanyato.
Bichanyato. Kuna changamoto gani ambazo unazipitia kufanya naye kazi?
Changamoto hamna, changamoto za kawaida kama ambazo zinaweza kumkuta msanii tukiwa location, lakini kikubwa ni akiwa location anakuwa serious sana na
Na tumezoea wasanii kama hawa mara nyingi huwa wanasumbua, hawafiki location kwa wakati, au wako location alafu mambo mengine anaingiliana, anaweza kukutelekeza. Je, hii haitokeagi?
haijawahi kunitokea.
Okay.
Haijawahi kunitokea na sidhani kwangu, sidhani kama ana tabia design hiyo.
Na mpaka sasa hivi mpo episode ya ngapi?
Episode ya jana tumeachia episode ya 4. Nafikiri jana tumeachia episode ya 3. Nafikiri tunaenda kuachia episode ya 4 kesho.
Okay. Nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi ya kuweza kushiriki kwenye Kausha Damu. Ni jambo kubwa ambalo wasanii wote inabidi tujifunze na tushirikiane. Na je, pale uliponipatia nimetisha au nimezingua?
Umetisha mwanangu.
Au sio?
Umetisha sana.
Lakini utanisamee bana, nimeamua kuwachangamsha kidogo. Au sio?
Haina shida.
Hatari sana. Bichanyato, una miaka mingapi?
53.
53.
Yeah.
53. Unajua kuna wamama wengine sasa hivi wako magengeni, wana shughuli nyingine. Wewe una shughuli gani ambayo inakuweka mjini? Eh? Hatari. Hivi kweli mjini uwe ngangari?
Mazoezi ndio yananifanya niwe ngangari, alafu business sana, nafanya business ndogo ndogo.
Biashara. Mimi nilikuona kwenye series fulani, kama sio hii Kausha Damu, umevaa hichi kipini puani, na kumbe waga unavaa hata mtaani hivi kawaida.
Navaa nikiamua navaa, hakuna mtu anayenikataza.
Umepanga au uko kwako?
Niko nyumbani kwangu na familia yangu, mama yangu.
Upo kwako. Umeolewa labda?
Sijaolewa na sitaki mume.
Hutaki mme kwa nini?
Mimi mwenyewe najiweza.
Au sio? Ukisema unajiweza maana yake unajua kikubwa kikubwa wanasema njaa waga zinatokea. Inakuwaje hapo? Au wale wa kupooza pooza?
Kama una mjomba wako, babu yako, mlete.
Au sio?
Jimbo liko wazi.
Haina shida. Huyo ndo Bichanyato ambaye anasema jimbo liko wazi. Kama uko single basi unaweza kumcheki hapa Bichanyato sasa mwisho wa siku, lakini nadhani umeniona mimi nilivyokuwa nachezea hapa. Kama unamtaka Bichanyato fresh, lakini ujiandae. Mpaka una watoto wangapi?
Sina hata mmoja.
Huna hata mmoja?
Sina.
Kwa nini?
Mwenyezi Mungu hajapenda.
Dogo hatari sana. Eh bana, huyo ndo Bichanyato. Sasa dai inaonekana mwizi akivamia kwako unaweza ukamlamba.
Na huwa mwenyewe sipigi kelele ya mwizi.
Du, hatari sana. Unajua watu wengi waga wanadhani wewe ni mwanaume.
Si unaniona mapigo yangu.
Mapigo yako eh. Na majirani zako mnaishi nao vipi mtaani?
Wananipenda vibaya mno, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wazee, vijana wote wananipenda.
Bichanyato, unavuta bangi?
Bangi nilikuwa navuta zamani, sasa hivi nimeacha.
Umeacha sasa hivi? Wakati nafika hapa inaonekana mshikabumu wenu ni mkali kweli kweli. Mshikabumu njoo ndugu yangu, tuongee hata angalau kidogo.
Tuongeni haraka haraka, time time time.
Haina noma. Eh bana, inakuwaje?
Time.
Kama kawaida.
Kuna mtu nilipofika hapa nimeona anakutania anasema wewe mweusi kama pua ya mbwa, umejisikiaje?
Da.
Hayo umeongea wewe bwana. Hayo umeongea wewe bwana.
Wewe ndio umeongea, sio mtu, tumekusikia, usitake kututibua. Sasa hivi tutakuchanganya sasa hivi kama
Hamna. Huyu ndo amesema kwamba wewe basi na ngoja niongee na kameramani, ngoja niongee na kameramani. Mtazamaji, kulitaka kuchangamka, lakini hawa ni wasanii ambao wameweza kufika hapa. Wa mambo vipi?
Fresh.
Wanakuita nani?
Wanaita Ndege.
Eh?
Ndege.
Ndege. Ngumu ngumu. Huyu umecheza kama nani?
Kama msela.
Kama msela. Yes. Wewe inakuaje?
Fresh.
Wanakuita nani?
Wanaita Edo.
Umecheza kama nani huyu?
Mimi kama msela tu wa kawaida hivi.
Kama msela wa kawaida.
Uhakika.
Au sio? Bana, kuna bidada hapa, ngoja tupige naye story. Dada, mambo?
Poa.
Vipi, mbona umejibanza kwa bwana mkubwa vipi? Ndo shemeji?
Ah, sio kweli.
Eh?
Mfanya kazi wangu sio mbaya.
Ah, okay. Sasa mfanya kazi ndo mnashikana kama hivyo? Eti unaitwa nani?
Naitwa Flaviana.
Flaviana.
Yeah.
Kwenye hii Kausha Damu umecheza kama nani?
Ah, mchezaji tu wa kawaida.
Kawaida. Hongera sana, nimeona kwenye episode kama ya ngapi hivi umejitahidi sana, hongera sana. Ulitamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa?
Yeyote tu.
Yeyote. Na unasoma labda kama mtu anahitaji kufanya kazi na wewe, anaanza kuwaza wewe labda atakuwa anasoma labda?
Hapana.
Hausomi? Na hakuna vizingiti vyovyote hata kama mimi nimekuhitaji kukuleta kwenye series yangu fresh.
Yeah, yes.
Haya, meneja yako ndio huyu bwana mkubwa.
Yeah.
Bwana mkubwa, utaniazima siku moja msanii wako.
Haina shida. Makubaliano tu.
Hamna shida. Bana, tuko na wasanii hapa.
Utachangamka hapa time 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 babu.
Hapo mzee wangu, si unajua wote si wote wasanii. Sasa kumbe wewe ndio Kwanza unaitwa nani mzee wangu?
unashika kipindi. Kwa jina naitwa Paka Tozi Tozi Lage Ngingi la Oscar Lembo chumvi ya mabibi Laji. Ipo hivyo.
Nani kameramani, hemu tutairudishia hiyo alafu nani hemu isikize nani unasema?
Naitwa Paka Tozi Tozi Lage Ngingi la Oscar Lembo chumvi ya mabibi Laji. Ipo hivyo.
Nani wewe nani hemu nani? Bana, mambo vipi kaka?
Time.
Kameramani.
Ndo mimi.
Naona mrefu kweli kweli.
Ndo mimi.
Mtazamaji, umeona kama alivyojielezea huyu bwana mkubwa kwamba yeye ni mtu mrefu, hata kesho anaweza kuichungulia, na ndio maana wamempatia kamera kwa sababu kuna muda anakashika kama hivyo, wamempatia kamera kama mbili, ameweza kupasua zote na
Boys zako vipi bwana? Ongea sana yani.
Mimi sina nani tu, unanitisha.
Nakutisha ndio.
Oya kameramani, kama vipi?
Bana, mambo vipi? Mara ya mwisho nimekuona kwenye series za Kicheche mzee wangu, unaitwa nani?
Asmani Kicheko.
Asmani Kicheko. Do, sitaki tumgusie sana my brother sasa hivi, lakini kwa nini ulitoka kwa Kicheche?
Ni mambo tu ya kawaida kawaida tu.
Au sio? Hongera sana. Wewe mambo vipi mwanangu?
Kama kawa blaza.
Bana, mimi nilivyokuona nimekufananisha, ulishawahi kucheza kwenye Like Father Like Son ya Doko. Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Inakuwaje sasa hivi amfanye kazi tena na Doko?
Ni vulugano tu mili mitatu tu
Au sio?
Hivyo tu yani.
Umeona mtazamaji, na hao ndo walikuwa wasanii na bila shaka Bichinyeto tumesikia kwamba unapoishi wewe umepanga nyumba kubwa ambayo unawamiliki mabinti, hao mabinti wanafanya kazi ya kusagana, na hii ni kosa kisheria, na mimi
Wewe
wa kusagana.
Wewe. Hiyo kauli yako hiyo.
Sasa mimi nani unaanza kumkumuta mwenzako
Na hiyo kauli yako ishia hapo. Oya, tuondokeni.
Hakuna. Sikiliza mtazamaji huyu, wewe serikalini unaenda. Huwezi ukamiliki mabinti wanaanza kufanya ushenzi. Wewe unaenda serikalini. Wewe una
Hebu nishike nipeleke serikalini kwa
Wewe unaenda, wewe huwezi ukanishinda hata anaenda. Mtazamaji, nani kameramani? Hemu nani? Hemu huyu naye kaa bwege, si nimeliambia ili kukichangamka lije. Wa vipi ndugu yangu, wewe ulikuwa wapi kwani? Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kusema bibi anatisha huyo.
Anatisha vipi? Si ndo content hizi. Acha kuzingua sasa. Content angalia imeharibika, afu ilikuwa inaenda pazuri. Sasa angalia wanaondoka, tutawapataje?
Siku nyingine tufanye siku nyingine.
Unazingua bana. Wewe issue mimi nimekwambia nani nini una nani, kwa sababu pale tungemkamata yule, tulikuwa tunafika naye hadi kule juu, tungeenda kumwachia hata huko juu. Kwa sababu tutampeleka polisi na sisi wapi na wapi. Hawezi kuwapeleka polisi wewe, polisi wenyewe watatushangaa.
Haiwezekani, lakini Amekukanda.
maafisa tumetokea wapi?
Piga hapa afu ameniumiza mguu, sio nilivyochafuka.